Andrew Matetei mwenye umri wa miaka 25 hachelei kufanya kazi nyumbani. Mwezi mmoja tu ndio umepita tangu alipohitimu shahada ya uhandisi. Kwa bahati nzuri, Andrew anacho kitu kinachomweka mbele ya wenzake. Anazungumza lugha ya Mandarin. Mnamo wakati wa China wengi wakimiminika Kenya kujenga barabara na miundombinu mingineyo, aliamua kuisoma lugha yao ili kumpa nafasi bora katika soko la ajira. Mengi yalijitokeza zaidi ya kufunzwa tu lugha.
My name is Andrew in English.
Ninaitwa Andrew kwa Kiingereza, lakini walibadili kuwa Andelo na ndivyo nimezoea kuitwa shuleni, hata kwenye mitihani tulitumia Andelo.
We used to go by even in school, we used to use Andalu.
Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la vituo vya China vinavyokuza utamaduni na lugha yao nchini Kenya. Vituo hivyo, mfano shule ya Andrew, hutoa udhamini. Wanafunzi wanaofaulu vizuri hupelekwa China kwa mashindano. Lakini Andrew asema alisoma zaidi ya misamiati ya lugha na matumizi yake.
She was very strategic. She started
Alikuwa na mkakati maalum. Alianza kutuonesha na kutufunza historia ya China, matamasha ya Kichina, mashairi na nyimbo za Kichina.
songs. For instance,
Tofauti na kama ulichagua Kifaransa ambapo usingehitajika kujua yote hayo kuhusu historia na utamaduni.
you might history,
Labda ungehitajika tu kujua namna ya kuwasiliana.
to learn how to communicate.
Lakini ili usomee lugha ya Kichina, wanataka uwe kama wao.
Language. They want you to become like them.
Zipo taasisi 59 katika nchi 44 za Afrika zinazotoa mafunzo ya kifalsafa, utamaduni na lugha ya Kichina. Inaonyesha namna ambavyo China imejipenyeza barani Afrika. Mwandishi wa habari jijini Nairobi, April Zhu, amejikita kuandika habari na makala kuhusu uhusiano wa China na Afrika. Anahoji kuwa japo serikali ya China ina nguvu thabiti kiuchumi barani Afrika, ushirikiano muhimu zaidi huundwa nje ya majumba ya mikutano.
I think the important thing to understand when we talk about the kind of Chinese culture that is exported is that it is a very specific
Ninafikiri jambo muhimu kuelewa tunapozungumzia aina ya utamaduni wa China unaosafirishwa nje ni mchanganyiko maalum ambao umepitishwa na Chama cha Kikomunisti cha China CCP, lakini pia si vyote vinavyoletwa hapa Kenya kutoka China huwa vimechujwa na kuidhinishwa na chama.
cocktail of mainstream, that has passed through the prism of the but at the same time, not everything that comes here in Kenya that makes its way here from China is passed through that lens of the party.
Yapo mambo mengi ya kila siku ya utangamano kati ya watu ambayo ninahisi yana utajiri mkubwa na yanafurahisha kuzingatia kwa sababu mambo hayo hayana uhusiano na serikali.
There are a lot of day-to-day interactions between individuals that I feel like is a much more rich and interesting place to look at, because those things are not mediated by the state.
Katika mji wa Nairobi uliojaa mambo mengi, ni vigumu kutoona namna maingiliano hayo yalivyoshawishi na kubadilisha maisha ya kila siku. Mji huu tayari ushakuwa mwenyeji wa maonyesho ya sanaa ya pamoja ya Kenya na China ambayo inazidi kuwa maarufu miongoni mwa vijana. Isitoshe, tangu miaka 1980 migahawa mitatu imefunguliwa ya vyakula vya China vilivyoongezewa ladha au upishi wa Kenya. Kwake Andrew anafahamu fika kuwa ubadilishanaji wa utamaduni si sawa ikiwa unaegemea upande mmoja tu, lakini kwa kuwa anahitaji kazi, bila shaka atafanya hivyo.